Access.
It's your boy Focalistic. It's 5 GML. Big love to you guys. Shut up and bend over. Let's go.
And you're watching All Access with the most beautiful Ziza on Cloud TV.
Join the team. All Access.
All Access, the best. Keep watching.
All Access. Na Ziza.
Ndugu yangu kabisa.
Vipi mwanangu? Chunga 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 tusikanyage bwana mwanangu.
Safi kabisa. Bwana mimi niangalia usikanyage hapo.
Nakwambia bwana. Bwana. Ndio hizo kaka bwana.
Hiyo hapo sasa.
Hii kiatu yako hii moja inaingia hapa mara 50.
Mara 50.
Hii ni ishara tu.
Okay.
Hii ni ishara ya vitu mpya. Na watu waje leo. Leo ni kucheka kucheka. Mimi nimewahakikishia pale masaa mawili. Pilipili ndugu yangu atanitoa kwa stage. Sasa Eric imetosha.
Kabisa.
Utaumiza watu mbavu, watu wataanza kuzirai. Leo tumeitayarisha kuhakikisha kwamba Dodoma wamefurahi, wamefurahi zaidi.
Okay.
Na pale ni haya, haya, haya. Noma sana.
Okay.
Na mimi nimesema kwamba Eric Omondi kwangu mimi ni rais kweli wa milele, kwa sababu yeye kwanza ndiye aliyenifanya mimi kuwa comedian.
Okay. Yeah.
Kabla hata sijafikia yani kwenye ile level, nikiwa bado mwalimu, nilisafiri mpaka Nairobi kwenda kumuona. Na kwenye show ambayo alikuja Tanzania ndio show ambayo mimi pia ilinitoa. Na ndio maana ninapofanya comedy, presence yake tu yeye kuwepo, it's a blessing. It's a blessing. Na yeye ni tunda la kipekee kwa Watanzania, kwa Waafrika, na pia yeye ni baba wa comedy wa kizazi kipya. Eric Omondi tayari ameshafika vizuri kabisa ndani ya Dodoma.
Yes.
Kwa hivyo popote pale ambapo upo, tafadhali hakikisha unapata tiketi yako. Ziko kwenye lala salama hivi. Na Eric mwenyewe tayari ameshafika. Na hizi je, utapanda nazo kwa stage? Utapanda nazo kwa stage?
Hizi ndio stage.
Hizi the stage.
Hizi ndio stage sasa. Mimi nimekuja na stage. Nzito kweli bwana. Mwanangu.
E bwana, mambo vipi? Naitwa Anastasia, you can call me the African Diva. Nishatokea pande hizi hapa za Namabeo hapa Dodoma siku ya tarehe 30. Mnyama mkali MC Pilipili anashuka hapa akiwa na Mpoki, Eric Omondi na wasanii kibao. Mimi nishafika. Nishachukua tiketi jamani, tiketi bado zipo. Kama bado hujapata, ukifika hapa mlangoni utazipata kwa shilingi 10,000, lakini zipo pia za VIP kwa shilingi 30,000 na zingine. Unakosaje sasa kufika? Njoo tuongeze siku za kuishi. Karibuni.
Unakaribishwa sana, hii show si ya kukosa.
Kaka, ndugu, jamaa, karibu tucheke wote. Pale tumechukua tiketi kwa ajili ya kuingia. Mimi na marafiki zangu hatujakosa show hii. Wewe ni nani ukose? Muda bado upo, karibu kati tiketi yako kwa ajili ya kuwepo katika show yetu ya Dodoma Festival Comedy.
All Access.
Okay, naitwa Analinda and nimekuja leo kwenye Comedy Festival kwa ajili ya kucheka. Matumaini yangu natarajia nitacheka sana. Nimekuja kuona vichekesho, najua Eric Omondi atakuwa amekuja na vichekesho vyake kutoka Kenya. Tuna wasanii wengi nimeambiwa watakuwepo, kwa hiyo matarajio yangu ni kuwaona wao na kufurahi pamoja na marafiki. Nimekuja na marafiki zangu pia, kwa hiyo mimi nitaenjoy pamoja na marafiki zangu.
Wa Tanzania leo bana, tumesababisha kutoka maeneo ya Mabeo Complex. Of course bana, leo nimeenjoy kufika maeneo ya hapa. Kitu ambacho natarajia ni show kubwa kutoka kwa Eric Omondi kwa sababu ni moja kati ya best comedian ambao wanapatikana Afrika. Na sababu MC Pilipili of course pia ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao ni wakubwa Tanzania. Kwa hiyo show ya leo naamini itakuwa show kubwa sana. Of course pia Mpoki ameanza toka way back mpaka sasa hivi. Tutaenjoy sana kuitazama show ambayo imeandaliwa na Dodoma Comedy Festival. Enjoy wa Tanzania.
Kwanza mimi naitwa Masai wa mjini. Mimi ni comedian, ni Masai wa mjini ambaye sivai mashuka, mimi ni mtu wa kuvaa vitu kama hivi biling biling. Kwanza show kama hii Dodoma kwa kweli haijawahi kutokea. Nimefurahi sana. Cha kwanza ninachofurahi ni show kubwa na watu wameitikia vizuri, na kinachonifurahisha zaidi kwenye moyo wangu ni kuperform na comedian wakubwa.
Hasa wa Tanzania, MC Pilipili kaka yetu mkubwa huyu ameanza muda mrefu sana. Lakini pia nimefurahi sana kuperform na Eric Omondi kutoka Kenya stage moja.
All Access.
Dodoma hiyo jamani.
Dodoma.
Wale wakizota waswaswa.
Dodoma ya Watanzania.
Asante.
Dodoma fahari yetu.
Wale wa Msalato nyumbani, na nataka tuweze kuenjoy vitu vyetu, tufurahie. Na moja kati ya jukumu kubwa kabisa of course la stage yetu hii ni kutoa nafasi kwa vijana wetu wadogo especially wa hapa hapa Dodoma kwenda katika level ya kimataifa.
Mambo zenu kwa pamoja. Maisha magumu. Unalalamika, oh, mimi na maisha magumu. We koma. Kuna watu wana maisha magumu. You know how you do? Do there. Yaani mtu unakuta analala kwenye kagodoro kembamba mpaka nafikia hatua anaamka saa 9 za usiku kupumzika.
Sijakwambia uweke, ni kielele yako tu. Lakini huyu ni DJ, hawezi kuingiza hela mpaka achezee mashine. Ndio kazi yake. Tusimlaumu. Muda wote nikimwambia chezea mashine anaweka. Hawezi kunipigia kelele. Mimi ndo Masai mjini. Kichwa panzi, hamna akili.
Unajua kwa mbali mimi ukiniangalia kama shombe shombe. Watu wa shombe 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 shombe. Alafu kuna watu huko nje wananifananisha na Mbosso. Oh, aspendi. DJ, piga ngoma ya Mbosso tuone. Watu wananifananisha na Mbosso. Kwa mbali ukiniangalia kama Mbosso kweli. Yaani kwa mbali ukiniangalia hivi kama Mbosso hivi unajua eh? Eh?
It's the kids, baby.
Vipeperushi vinasamba.
Shika.
Hata shule tuliosoma nyote hapa mlisoma, na mimi nilikuwa bingwa kuigia, na ukiigia kuna style lazima uijue, ujue kulembua ile chenga inaitwa chenga ya mwili ya mayele, unapiga huku unaenda huku unachungulia, mwalimu akikufuma unageuza jicho. Wao na mwalimu naangalia huku, uangalie karatasi. Ha, huyu alikuwa igia huko. Mama, ulikuwa igia ati au unajua leo unaruka ukuta afu unakutana na mwalimu wa nidhamu uso kwa uso, pap, unafuata nini? Ya mmetumwa kichongeo. Unarudi tena darasani. Na tunajua kama watoto tunawapenda, si ndio? Ah, jamani. Vipi tuko wingi hapa, kuna nyingine? Jamani, hii kadi moja hii. Hakuna nyingine. Ah, hii hapa ya mtaka mwenzake. Maana hii hapa tembo lazima awe na tembo. Hii huku safi. Mpigeni makofi. Haya, huyu ni tembo na tembo. Tunamtaka nyuma iko wapi? Safi. Tunamtaka simba naye. Huyu hapa anaitwa Harmonize. Simba. Chui. Jamani, lava lava je? Ah.
Jamani, naomba nimkaribishe mmoja kati ya watu ambao ni inspirational, na for what you don't know, Mpoki ni moja kati ya watu pia ambao walini inspire, lakini pia walioniambia you are the best and you can do it. Naomba nimkaribishe mjuni nini sijui uko mbele, lakini Mpoki wa Original Comedy. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Sijasikia kelele tena kwa Mpoki. Na unaambiwa huo weusi wake hapa ndo kidogo unang'aa. Alikuwa akimpakata mtoto, mtoto analala usiku umeingia.
Unaweza ukajihisi umekaa hivi umeweka pozi, kumbe kuna watu wanacheka suruali ilichanika muda. Hizi nguo hatushoni sisi, tunanunua. Pilipili.
Ehe.
Mpe mtu maiki nipite na topic, mimi sina cha kuongea.
Tuonyeshe pia wadogo zetu wanatoka kupitia Instagram kwamba comedy ni ngumu na inatakiwa pia uwe conscious kichwani na ufikirie. Mpe mama huyo, huyo mama sikavaa gauni jekundu kwa sababu ya kuja hapa huyo.
Brother, huyu ni mheshimiwa mbunge Hanje Nusrat.
Sikiliza wewe, nisikilize.
Ehe.
Kwanza wabunge waoga, juzi King'ola tu wote wako nje.
Afu aliyekibonyeza nani?
Mpe mbunge. Ah, dada ulikimbia nini? Ya, twende na topic dada.
Kura za maruhani, kura za maruhani.
Kura ndio nini?
Basi umechagua mbunge, sisi kule kwetu tuna kura za maruhani.
Kura za maruani ndio wale wajumbe nuksi.
Hao.
Sasa ngojeni niwaambie, napita nayo hiyo. Niko na kuzingua. Niseme nisiseme?
Ehe.
Watanzania wana tabia ya kubeza, it's okay. Mimi niligombea ubunge. Nilichukua fomu Kigamboni kwa sababu moja kubwa. Utakiwe na masters, utakiwe na degree, utakiwe uwe na PhD, inatakiwa ujue kusoma na hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye ukoo wetu kuanzia baba mpaka mama hakuna aliyewahi kuchukua fomu. Mimi sio mtoto wa bata kwamba huyu akiingia kwenye shimo na mimi niingie, no. Sasa nataka niwaambie vijana wenzangu, time is now. Usipochukua leo utachukua lini?
Ehe.
Kuna nani aliona maiti naenda kuchukua fomu? Kama una kitu onyesha sasa hivi. Kuna fomu ya udiwani 10,000. Mbona niliinuka nikaenda kwenye laki? Nani uko tayari kupoteza 90,000 hapa? Kuna mchango wa chama 200,000 na ile fomu laki, jumla shilingi ngapi? Nikashona shati, niliwazidi wagombea wote kwa uzuri wa shati kwa 200,000. Jumla nitumie shilingi ngapi? Lakini kikubwa zaidi niliamua kutoa ile hela kuchangia chama changu. Lakini pia kubwa kuliko lote, ukikosa ubunge kuna CV kwamba huyu anajielewa, huyu anajitambua. Mama yangu ana 76 hajawahi kugombea. Na sijawahi kupigwa picha hata moja naomba kula wala video. Nani kaiona? Kwamba naitwa fulani, elimu yangu hii, nafanya comedy, naombeni kula zenu. Sijaomba kula. Kwa sababu gani? Nilitaka kwanza nionyeshe CV na nimepata CV. Sasa hivi mimi ni mjumbe wa bodi ya shule za sekondari Kigamboni. Ningepewa lini? MC Pilipili uko wapi?
Niko hapa.
Mpe mwingine.
Ehe.
Alafu pia wakati unaendelea MC Pilipili, kama kuna mdada mkaka wa watu kakulipia kiingilio, uko naye hapa, mpe ushirikiano basi.
Eh. Wewe kama unamtaja.
No, mweke hata kiwiko onekane uko na wewe. Apate hata cha kuweka kwenye status.
Eh.
Pilipili, ogopa madada wanaosomea PSB.
Hey. Eh.
Wadada PCB wako hivi.
Moja kwa moja.
Unaambia nakulipia tena kwenye show. Tutakaje? Unaambia hapa na hapa. Alafu tukionekana nasemaje? Unaambia nani? Ah, no. Mpe mtu
Asimame au hivi vyake wamekaa?
asimame tuone kudra za Mungu. Na nimemsimamisha kwa faida ya nyinyi wanaume mliokaa nyuma. Niongele nini? Nini? Pesa ndo kila kitu dada. Pesa ndo nguvu za kiume. Na pesa ina magonjwa yake. Mimi nashangaga maskini mwenye pressure. Hivi unaipata wapi pressure wewe? Maskini ndio uwe na mapepo. Wewe maskini ndio uogope nyoka, chatu, uvuke barabara kwa akili. Hivi lile tangazo, angalia kulia kushoto kulia, sio la tajiri lile. Ni la wewe mwenye coin mfukoni. Ukiwa unasubiri daladala unazihesabia ndani 20, 30, 40, alafu unamaliza na hapa. Hii inaitwa witness.
Alafu unavuta hatua mbili mbele, unamwambia konda na pungufu. Na konda amwangaliagi mtu akwambia nimekusikia, choma ndani. Na atakushusha sehemu anayotaka yeye. Na ukiendelea kumbuguzi atakusemea kwa abiria wengine. Kaka, si nisema hapo Gairo, bwana tulia wewe una 400. Alafu hata ukiona hela hata rangi yako inabadilika. Mimi zamani si nilikuwa kama mkaa. Sasa hivi naitwa metallic. Metallic black. Da, kaka. Nina hela hela sidharau. Asante sana. Dada, sidharau hela. Asante sana kaka. Ah, hii ndo umepata posho juzi ulivyokimbia pale. Sasa ningekuona wapi mimi ulivyokimbia vile. Asante sana. Dada usiondoke, hebu njoo kwanza. Dada nenda. Sasa haya mambo gani tena? Madada, msianze maisha na mtu, tafuta mtu ambaye ashafanikiwa. Anakuchelewesha huyo. Mnacheleweshwa. Nawaambia. Asante sana. Pilipili mbunge wa Bai yuko wapi?
Mgogo mwenzangu huyu hapa. Huyu hapa.
Kaka mpe mic hiyo. Kaka mambo vipi?
Mambo poa.
Kwanza pole sana, najua ukishakuwa mbunge kila mtu anakuomba hela. Na wewe unamtegemea spika, na wewe unasubiri bajeti. Bai wanasemaje bwana?
Mlitudanganya wewe na Mpoto. Si mlikuja mlisema mnakuja kuleta mashamba ya mpunga na wale jamaa zako wale.
Kwenye nini kaka? Kaka mimi nishafanikiwa, siwezi kudanganya. Mimi siwezi kudanganya. Maana kwenye kudanganya lazima kuna kitu napata. Napata nini? Hivi kweli mimi Muhaya naenda kutafuta shamba Bahi? Bahi kuna kilimo gani kule? Bahi unaweza kuona muhindi umesimama, kumbe chini umeliwa na mchwa. Unakula mchwa, unakula muhindi. Mpe dada huyo hapa. Au huyo naye anaitaka? Ah, dada una mwanya mambo. Ah, mwanya ni kilema ila kilema pendwa. Yaani hapo ungekuwa na dimples kidogo ungebonyea hivi ndio unayo pia. Safi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Karenito.
Kazi wapi? Au unaona mka asubuhi?
I'm a business woman.
Biashara gani?
Fundi cherehani.
Sasa wewe fundi sio mfanya biashara. Moja, mbili, tatu, sasa nne. So asubuhi nikukuta unakunywa supu ya utumbo. Unajua mwanamke jamani anatakiwa awe muoga. So kitanda tena chaga zimenanika, anamwambia jamaa, hebu amka tukiweke sawa. Uwe muoga. Mimi leo naumia nikimwona mwanamke anaua nyoka. Yaani wewe unarudi nyuma, yeye anamfanya hivi na viatu. Huyo sio mwanamke, huyo ni muuaji. Sasa mwanamke anayeua nyoka atakosa kuua wallet yako? Ningependa kuwashukuru sana, naona muda wangu umeisha.
Mpoki! Bwana napenda sana sisi kama Dodoma, naomba tumshukuru sana Mpoki. Naomba kusikia makofi na vigelegele vingi sana. Mpoki aliniambia toka Januari kwamba safari ya Dodoma ukiipanga tu bila kunitafuta wewe weka picha yangu. Na baada akaniambia brother, wewe huna hela ya kunilipa mimi, mimi nitakuja tu mwenyewe just for love. That's very nice. Au sio? Oh my gosh.
Yani ningelia sema mgogo, yani ningelia, oh my gosh, oh my, but thank you so much. Naomba tuongeze makofi mengine mengi sana bwana. Hawa ni baba zetu ambao wanafanya kazi vizuri sana. Jamani, wangapi wako tayari kwa Eric Omondi? Wangapi wako tayari kwa Eric Omondi? Are you ready?
Yeah.
Eric.
How are you there? How are you there, DJ? How are you there? Somebody tell your neighbor, neighbor! Mpe neighbor wako high five. Somebody slap your neighbor. Hapana. Haya, tafadhali tuheshimiane. Mimi ndio rais wa cheshi bara la Afrika. Usinipige picha na simu ya Tecno tafadhali. Tuheshimiane tafadhali. Usinipige picha na simu ya Infinix yule pale. Watu wa Samsung piga picha. Watu wa iPhone chukua video. DJ nipe hiyo ngoma basi. Uko tayari? Iko sawa. Twende. 1 2 3. Extra muziki. DJ. Cheke wichu, cheke wichu, cheke. Asante sana. Mjipigie makofi tafadhali. Mavunde, wapo makofi Mavunde tafadhali. Is a gentleman, mtu mzuri sana. Kwani hamwamini mtu mzuri? Hamwamini? Unaweza kuwa na 50,000 nionyeshe wewe ni mtu mzuri. Kuonyesha tu wewe ni mtu mzuri. Niliwaambia mtu gentleman, 1 2 3 4 5. Wapi makofi yake tafadhali? Asante sana. Mtu mzuri sana. Unaweza kuwa na ingine? Tano ingine. Ni kuonyesha tu wewe ni mtu 3 4 5 5, si ndio? Wapi makofi yake tafadhali? Nakwambia Dodoma muko na waheshimiwa. Ya mwisho kabisa. 1 2 3 4 5. Kuna mheshimiwa mwingine? Yuko wapi yule? Wameisha? Hao waheshimiwa wote? Naomba tafadhali ushers. Ushers tuchukue vikapu tulete hapa. Ampige mheshimiwa makofi tafadhali. Ila wapi makofi ya Dodoma kama the capital city of Tanzania? Beautiful city. Unajua pale nyuma nimeketi pale nimeona picha ya Julius Nyerere. Wapi makofi ya mwanzilishi wa nchi, sivyo? Alafu upande huu nikamwona Suluhu Hassan. Wapi makofi ya rais tafadhali? Ila nika notice kila serikali ukiingia kwa ofisi ama kila nchi ukiingia kwa ofisi ya serikali unapata picha ya rais, si ndio? Nikaona picha ya Samia, kila rais yako na picha yake. Nimeona Samia picha yake amepiga vipi? Amepiga hivi. Official picture in the government office. Ila ya Ruto amepiga hivi. Ila Obama alikuwa anapiga hivi. Ila Kagame amepiga hivi. Museveni amepiga hivi, sikudanganyi. Akienda Uganda uone. Wapi makofi ya Museveni tafadhali? Alafu makofi ya Ben Pol. Wapi makofi ya Ben Pol? Unajua Ben Pol ameimba hapa, nilikuwa hapa nyuma akanikumbusha Bongo. Original Bongo. Bongo inajulikana for love, soft, romantic, sentimental. Bongo, unajua zile za kitambo. Mimi nataka kuwa nawe, kuwa na wewe. Unanifanya kuwa nawe. Unakumbuka? Mpenzi wangu nakupenda. Mimi kwa mwingine sitoku.
Unaona? Hebu nipatie ngoma ya nini? Ngoma ya Ben Pol. DJ, wapi makofi ya DJ? Shikilia, shikilia, shikilia. Hii ndio ilikuwa bongo. Ben Pol amefanya nimekuwa emotional. Bongo ni kitu soft. Hebu nipe ngoma. Pole pole. Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Hivyo ndio nafanya bongo. Bongo hivyo tu.
Najua kukikuta ntajuta, kama nikikuta unanitaka.
Hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu, hivyo. Shikilia. Alafu akaja kijana anaitwa Diamond akaharibu bongo. Akaleta vita. Diamond hata akiingia stage kabla aimbe ni kama vita. Hebu anaingia hata ongei. Hebu mpatie ngoma.
I still kiss, baby.
Dangote babala.
Mbona Diamond anafanya hivyo? Hebu mnipe Simba, Simba, mnipe hivyo.
Twende kisambugile sambamba hapo vipi na bamba inogile inatamba basi chani kabusamba wataweza kweli.
Ah, DJ shikilia, hiyo ni uchawi. Hata karibu nivunjika. Wapi makofi ya Diamond tafadhali. Asante sana bwana. Alafu pia hawa wanasiasa ni kama Wakenya. Unajua wanasiasa Mkenya ukimuita aongee, unajua wanasiasa wa kule Amerika. Hebu ita Mark Johnson from America. Ukiita mwanasiasa wa nini wa kule wazungu, hebu muite.
Namleta kwenu mwanasiasa mkongwe kabisa kutoka German, Joshua Samba.
Anakuja moja kwa moja kwa haraka anasema, it's so nice to be here. I love Tanzania. I just want to say God bless you. That's my time. Amemaliza. Mheshimiwa anaitwa nani? Ha? Anthony Mavunde. Muite Anthony. Wana tabia waheshimiwa wa Afrika.
Tuko tayari kumleta mbunge wetu. Ninamleta kwenu mbunge, naibu waziri wa kilimo, Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Alafu waheshimiwa wa Afrika kitu ya kwanza wanafanya wakipanda jukwani wakichukua microphone ni kama mnanijua mimi Mheshimiwa Anthony, mnanisikia? Hii inafanya hii. Inafanya. Alafu kumbuka wale mheshimiwa mzungu alienda straight. Alienda straight. Thank you so much. I love Tanzania. God bless you. Amekaa. Waheshimiwa wote wa Kenya, wa Tanzania, wa Nigeria wote wako same. Akiamka umempa muda ngapi? Umempa 2 minutes, ndio? Ni kama wacha nisikunjue juu huyu amenipa hela. Wacha nikate hapo. Mimi natoka kwa familia ya my MC. Hata grandfather yangu alikuwa MC, ila hajui kutumia microphone. Ukimpatia microphone anatumia hivi. Wale watu ambao mnajua kwa wale wengi kwanza nyinyi wote hakuna hata iko sawa hapo. Uchumi kwetu mbaya sana. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Aya, toa ndugu. Toa ndugu.
Toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako.
Toa Haleluya.
Bwana anakuona
Haleluya. We, kamera unachukua hii.
moyoni mwako.
Kamera chukua hii. Toa ndugu.
Toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Kamera ubarikiwe sana mwanadada. Umeombea Bwana miaka mingi. Barikiwa na Bwana. Security, toa huyo hapa. Security, hii ni nini bwana? Toa ndugu.
Toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako.
Moja nacho wewe. Mpaka uchumi mbaya Kenya. Toa ndugu.
Toa ndugu ulicho,
We Pilipili, bado unanilipa, bado unanilipa, usiseme unilipi. Toa ndugu.
toa ndugu,
Toa ndugu.
toa ndugu,
Naomba kikapu tafadhali. Toa ndugu.
toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Mwako. Ai wewe. Tupige makofi huyu ndugu yangu. Mtaniua na hela mwanangu. Mtaniua na hela mwanangu. You'll kill me. Wewe pia asante sana. Asante. Wapi makofi yake tafadhali? Mmenipa hela, mmenipa pombe, imebakia tu mke. Dodo na haula mke tu.
Jamani, wangapi wamefurahia show? Wangapi wamefurahia show? Hebu nyanyua mikono hivi kama tuirudie tena. Ipigwe tena. Jamani, nawapenda, niwashukuru sana wote ambao mmekuwepo hapa, wakiwemo pia viongozi wetu wa serikali ambao wameendelea kuwepo na sisi mpaka muda huu. Lakini kila mmoja ambaye amesimama pamoja na sisi, umefanya kitu kizuri. Tukutane tarehe 28 mwezi wa 7 hapa hapa.
Access. All Access.
It's your boy Focalistic. It's 5 GML. Big love to you guys. Shut up and bend over. Let's go.
And you're watching All Access with the most beautiful Ziza on Cloud TV.
Join the team. All Access.
All Access, the best. Keep watching.